Pitia meza moja na hadi nyingine. Of course kuna watu mbalimbali ambao wamehudhuria katika hii event ya iftari ambayo imeitishwa na mwenyekiti wa Uzalendo ambaye ni Steve Nyerere, na hapa tuko na moja kati ya waigizaji maarufu sana ambaye anafahamika kama Chuchuhans. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Umefurahia nini katika iftari ya leo tofauti na zingine zile ambazo tumeshakutana? Maana juzi tu hapa tumetoka kukutana pale Diamond Jubilee katika iftari ya walemavu na leo tumekutana tena hapa. Hii ya leo ina utofauti gani na zile zingine zilizopita?
Tofauti ni kwa sababu hii imebezi sana kwenye kuwarehemu marehemu wote ambao wamefariki, wasanii wote ambao wamefariki. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti. Ile ya kule ilikuwa ni katika wale watu wasiojiweza, walemavu. Kwa hiyo tofauti ni hapo tu, lakini vitu vingine nadhani ni sawa sawa tu. Yes.
Okay, katika list ya marehemu ambayo nilipata kuiona kuna kina marehemu Kanumba, kina marehemu Sharo Milionea na wengine wengi na rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na watu wengi sana maarufu. Katika wale marehemu yupi ambaye alikuwa anakugusa?
Wote kwa sababu wote ni, unajua sisi wote ni ndugu na wote ni binadamu. Tanzania ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo wote, kila mtu alikuwa ananigusa kwa nafasi yake. Sababu unaweza kusema Kanumba alikuwa anagusa kwa nafasi yake, Sharo Milionea alikuwa anagusa kwa nafasi yake, Mzee Majuto. Kwa hiyo kuna Sajuki. Umeelewa, watu ni wengi. Kwa hiyo kila mtu anakugusa kwa nafasi yake, unajua, as binadamu mwenzio.
Ushiriki wako leo tofauti na hivi kuonekana una enjoy chakula, ulikuwa umebase katika upande gani hasa?
Nilikuwa katika kamati ya maandalizi kwenye kupamba, kuhakikisha sehemu kila kitu imekaa sawa, kwenye kufanya decoration na pia kwenye kusimamia chakula, kuhakikisha watu wote wanakula chakula vizuri na kwenye utaratibu ambao umepangwa.
Okay, Chuchuhans tofauti na umaarufu alionao wa kuigiza, anafanya kitu gani kingine?
Chuchuhans ni meneja msanii. Chuchuhans anafanya sasa hivi anategemea kufanya Mistanga baada ya Ramadhani kuisha. Kwa hiyo Chuchuhans kote kote yupo. Chuchuhans alipata Miss Talent, kwa hiyo sasa hivi yuko katika kila kitu ambacho kinahusiana na talent ya mtu. Yes, kwa hiyo na mengi mengi sana wanategemea. Nabadilika badilika na bado pia naendelea na usanii wangu.
Okay, kwenye birthday ya mtoto wako Jaden ulionekana umeandika, umepost Instagram lakini umeandika maneno fulani vyenye kashfa kwa ex wako Ray Kigosi. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Haikuwa birthday ya Jaden, ilikuwa birthday ya baba yake Jaden.
Of course yeah, ilikuwa ni birthday ya baba mwenyewe. Na ukamwandika kwamba amejikuta kidume sijui na vitu kama hizo. Tatizo ilikuwa nini?
Nataka kumpongeza yule ni producer mkubwa na ni maarufu, ni msanii maarufu mkubwa sana na ana wanafunzi wengi ambao amewafundisha kudirect, kuproduce kazi, kuigiza na ambao sasa hivi wamesema wao kama wao. So kwa hiyo nilikuwa nampongeza yeye pamoja na watoto wote ambao wamewasaidia. Sidhani kama kuna ubaya wowote, japo kwa watu wameichukua tofauti wanavyoichukulia wao, lakini huwezi kumzuia mtu kitu gani cha kuongea, unajua eh? Yes, kwa sababu nchi yetu ni ya uhuru na kila mtu ana uhuru wa kufanya vile anavyotaka, kwa sababu at the end mtandao ni wake na anatumia simu ni ya kwake, simnulii bando, so hivyo
Okay, hivi Jaden anamisi kitu gani kutoka kwa baba yake sasa hivi?
hamisi chochote, anapata haki zote za babake na mamake. Yes,
Kwa hiyo unataka kuniambia labda hakuna umuhimu wowote ambao unahitajika kutoka kwa baba yake sasa hivi?
yani kila kitu Jaden ambacho anakihitaji kwa babake muda wowote, anytime anakipata. Yes.
Okay, what about your new relationship labda?
Sina new relationship mimi.
Kwa umeamua kwa mwenyewe.
No comment. No comment.
Kwa watu ambao wanatazama interview labda kuna fursa yote ya kupropose?
Hapana.
Kwa nini umeamua kuishi sasa hivi private sana kwa namna hiyo?
Kwa sababu nataka watu wabase sana kwenye kazi zangu. Unajua mimi nilipotea muda kidogo nikawa nalea. Kwa hiyo nilipotea kwenye game. Kwa hiyo nitegemea watu katika kunipokea mara pili katika ujio wangu watanipokea upande wa kutaka kujua kazi zangu na nini na plan nini na kunisupport. Lakini naona watu wamebase sana kwenye maisha yangu private hivyo. Kwa hiyo nataka watu watake kujua sana kuhusu kazi zangu ili waweze kunitia nguvu na kunisupport.
Okay, hivi ulishawahi kufanya kitu gani ambacho kikakuathiri kutokana na teknolojia ya mtandao kukua? Labda kuna kitu fulani ulishawahi kufanya lakini kikaja kaleta athari kupitia labda teknolojia ya sasa hivi.
Mimi kwa sababu ni star na tayari na umaarufu, kwa hiyo hamna kitu chochote mimi nakiface kwa sasa hivi. Sijawahi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukaniathiri, hapana.
Okay, mara kadhaa tumekuwa tukiingia mitandaoni labda tunakuta kuna picha za utupu ambazo zinavuja. Wapenzi wanafanya mapenzi lakini at the same time wanajirekodi video. Hivi kwa nini huwa inakuwa hivyo?
Sijajua, unajua kila kitu kikivuja kinakuwa kina sababu yake. Kwa kweli mimi sijajua, sababu mimi sipendi kufuatilia mambo ya watu, kwa hiyo maisha ya mtu kwa undani. Kwa hiyo sijajua inakuwaje mpaka inatokea ile hali, siwezi kuizungumzia.
Unatamani kurudiana na Ray?
No comment.